Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA leo amesema watu waliokamatwa wakati wa vita inayoendelea Gaza wamenyanyaswa, kuteswa na kufanyiwa vitendo visivyo vya kibinadamu. Katika taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, Philippe Lazzarini amesema watu tuliozungumza nao wametueleza kwamba walipokamatwa kila mara walikuwa wakikusanywa pamoja, kuvuliwa nguo na kubaki na nguo za ndani na kisha kupakiwa katika malori. Watu hawa wametendewa vitendo vya kikatili visivyo vya kibinadamu ikiwemo kuzamishwa kwenye maji na kung'atwa na mbwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ndiyo nchi yenye idadi kubwa ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu duniani kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la msaada wa kibinadamu na masuala ya dharura OCHA. Katika ukurasa wake wa X hii leo, shirika hilo limesema jimboni Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pekee watu milioni 5.4 hawana uhakika wa chakula, milioni 6.4 ni wakimbizi wa ndani na wagonjwa wa kipindupindu kwa mwaka huu pekee wamefikia 8,200. OCHA imeongeza kuwa sasa dola bilioni 1.48 zinahitajika ili kutoa msaada wa kuokoa maisha kwa watu zaidi ya milioni 4. Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Volker Turk amesema anatatizwa na mlolongo wa hatua nzito zinazochukuliwa kutawanya na kusambaratisha maandamano katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Marekani. Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Bwana Turk amesisitiza kuwa uhuru wa kujieleza na haki ya kukusanyika kwa amani ni jambo la msingi kwa jamii, hasa wakati kuna kutokukubaliana vikali juu ya masuala makubwa kama vile ilivyo sasa ikihusiana na mzozo unaoendelea katika eneo la Palestina linalokaliwa na Israel. Mwisho wa muhtasari wa habari.